Wana hiyo yani makocha ya
Profile ya kufundisha Simba kwa sasa hivi according to situation ambayo wako nayo au malengo ambayo wako nayo.
kwa mfano tumwangalie kama tazungumza labda kama mtu kama Pitso, si ndio hivyo? Simba hawezi kumafford Pitso.
How comes mbona walimwafford Benchika? How comes Pitso?
Simba hawezi kumafford Pitso.
Walimwafford Benchika.
Umeelewa? Mshahara unajua Pitso unajua shilingi ngapi? Ambaye analipwa kwa Uarabuni. Almost 2 million, almost dola milioni 2. Simba hawezi kulipa hiyo pesa, si ndio hivyo?
Simba akishikana chochote, pesa sipo bwana.
Hawezi kulipa hiyo hela bwana, tunadanganyana.
Sasa Deo.
Ah, sawa, ngoja tuende taratibu, sawa. Kuna yule nani? Mokoena, si ndio hivyo?
Mokoena.
Mokoena alikuwa anakula dola 70,000 wapi alipokuwa?
Alikuwa South Africa, sio?
No, sio South Africa.
Au before hajaenda Wydad.
Wydad.
Wydad dola 70,000. Simba hawezi kutoa dola 70,000 kumlipa kocha. Almost karibia milioni mingapi? 150 mpaka 160 kwa mwezi.
Kwa mwezi, sio?
Si ndio hivyo? Ah, tunazungumzia yule kocha wa Pyramids ambao labda unasema wewe. Simba hawezi kumlipa yule kocha mshahara. Tutadanganyana tu hapo, si ndio hivyo? Nani tuseme kocha mwingine?
Lakini wapo makocha ambao
Kuna yule kocha ambaye kuna yule kocha ambaye amefukuzwa na yule ambaye anaitwa nani yule? Yule ambaye amefukuzwa na Al Ahly. Nani yule?
nani? Marcel Koller.
Yule si upo yule? Kwani Simba simfuate yule? Kwa sababu anaangalia, unajua huyu kocha kwanza mshahara wake. Si ndio hivyo?
Ah, no, unajua kwenye issue ya mshahara mimi nitakataa.
Sasa unamchukua. Unatafuta kocha mwenye mafanikio.
Sawa.
Simba leo ngoja, leo hii Simba ngoja.
Yani labda uniambie kwamba Simba hawako tena na mafanikio yao.
Leo hii Simba ngoja. Leo hii Simba anataka leo hii Simba anataka kutoa dola 70,000 kumlipa kocha.
Sasa Deo, kama unataka kushinda ubingwa wa Afrika, si ndio?
Sawa.
Lazima uingie mfukoni.
Lazima yes.
Lazima mkwanja utoke.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Yani huwezi leo kumchukua sio kocha gani akupatie ubingwa wa Afrika.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maila, mimi Maila iko hivi, sawa.
Impossible.
Iko hivi, hata tulivyokuwa wadogo, si hivyo? Kila mtu alikuwa anajinasibu babake ana nguvu. Si hivyo?
Sahihi.
Si hivyo? Lakini babako mwenyewe anajua kabisa mimi mzee fulani simwezi, si hivyo?
Simwezi.
Lakini nikitoka mbele za watu lazima nitajinasibu.
Lazima ujitape confidence inatengeneza.
Si ndio hivyo? Ndio hivyo Simba. Sasa hawa makocha ambao tunazungumzia sasa hivi ambao nimewataja hapa. Yule anakuja na watu watano, benchi yake na watu watano. Wale kuwalipa tu mshahara unaweza kukuta labda kwa mwezi labda ni dola 200,000 mpaka 250,000. Ambao ni almost kama 500 600, ambao ni mshahara wa timu nzima ya Simba labda kwa hata kwa miezi miwili au mitatu. Nani anaweza kalipia hiyo hela?
Kwa hiyo Maila,
Yaani issue sio kwenda kwa sababu
Unajua kitu ambacho nakiona
issue ni
unasikia
mimi,
maslahi, eh?
Benchika, wewe nikwambie Benchika alivyokuja hapa, alivyokuja na Simba, hakuwa analipwa na Simba Benchika.
makocha hapo, sawa.
Hilo ujue kwanza.
Yes, si alikuwa ni Mo?
Alikuwa anakunja karibia milioni ngapi? Karibia milioni 99 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Almost, yani tuseme karibia almost bora sana nini?
Hivi Benchika alikaa muda gani?
Almost miezi
Si miezi mitatu sijui.
Alikaa miezi mitatu.
4, si miezi 4 si mitano.
Si ndo aliachia hivi, aliachia timu eh?
Yule aliachia timu kwa sababu
Yeye aliachia timu.
Aliondoka.
pressure kubwa. Sasa haya kocha kama Benchika, demand yake kaja tu hapa anakwambia kuna mchezaji alikuwa anamtaka, alikuwa anatokea Al Ahly kama sikosei.
Pressure ilikuwa ni kubwa.
Simba.